Yo, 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 welcome to OJ FLiX. Hii ni ile show inaitwa Haki ya Mungu si poa, lakini tunasemanga tu Aki si poa. Maze, karibuni to all those that subscribed mapema, watu karibu so 8, karibu so 9. Thanks for booking your ticket early, and to those ones who are just subscribing saizi, welcome to the show. Kwa hii show, all the stories we give are real, well researched, na zote ziko on fire, bra. So we want to talk about issues that have happened ever since lockdown. Hii lockdown imefanya wasee wakafeel najua idle. You know what they say, idle mind, devil's workshop. So kuna vitu kadhaa kadhaa zimekuwa zikihappen, na kwa hii episode tutafocus na incest. Nyote mnajua incest. Aki si poa. Haki ya Mungu si poa. Kuna story ili happen Tana River. Wasee wa Tana River, mnajua hii story. So Tana River, buda akaamua kupeleka mtoto hospitali. Good thing. Wazazi, tupeleke watoto hospitali. Mtoto akiwa mgonjwa, mpeleke hospitali. Kafiva hivi kidogo, mpeleke hospitali. Akimeza sijui warungu ashaingia sijui side gani ya mgongo, mpeleke hospitali. Mtoto akuwe form, mtoto akuwe na nguo, mtoto akuwe na roof, mtoto akuwe na chakula. Huyu buda alipeleka mtoi hosi after amemrape. As in, who does that? The audacity. As in, surely, una rape mtoi wako, alafu kuna audacity ya kumpeleka hosi. Badala wewe ujipeleke Mathare, juu clearly hauko fiti, tuna rape mtoi tu hapo humbly, humbly, humbly. Alafu after umemaliza, unampeleka maze, think bana. Check it. The good thing about the law, Ni huyu buda alikamatwa. Sasa nafikiria huyu buda juu ushashikwa, umerape mtoi wako, upelekwe tuseme Kamiti tu. Boss, usiangushe sabuni huko. Juu utapatikana. Hata wewe utafanyia kitendo ambacho ulifanyia mtoto wako. Na hizi story ya kwanza tumesikia. Yaani lockdown imefanya wasee tukaona the crazy side of parents, of brother, sister. Tumesikia story ngapi? Statistics ziko, bro. Statistics are there and they do not lie. 1 in every 5 children, teenagers, ladies between 15 and 19 has had their first pregnancy or is pregnant sahi. So tunadu nini? Social media tulicheki hii story ili happen juzi. Mother akona watoto wangapi? Watatu. Sawa. First born, Charlie. The two others ni madem, girls. Sasa mother ameenda job, ameenda kutafutia watu hii kitu ya kudishi. Yeye ameacha watu hiyo wakicheza PlayStation, wasikiza muziki, unajua wacheza kati, whatever. Hey, wapi? Watu hii mtaani wanacheza kalongolongo, cha mama na cha baba live. Live, bro. Si ile ya kujenga ati tu nini nini wanacheza ati na kaleka. Wanacheza na gas cooker live. Ai, mother akaanza kucheki. Ai, dotake kuna vile kuna two symptoms. Kuna two symptoms fulani, 1 2 1 2. What's going on? Come here my daughter, motherly love. Kuja hapa uniambie nini inaendelea? No, una puke puke ovyo ovyo kila morning na kusikia huko ukipuke. Siku hizi uko moody, unajifanya worry sana. What's up baby? Nini nini niambie, talk to me. Uko na ball? Ah, mtoto nani? Mimi, hai, mimi mama. Mimi sasa mimi niko na ball aje? Mimi yenyewe mama kusema ukweli niko na ball. Ball, uko na ball, get out. Ah, kaona acha asizushe. Akaita uma, mtoi kuja. Hii ball ni ya nani? Ah, mama yake siwezi kwambia. Ni ya Wochi? Hapana, si ya Wochi. Ni ya Garden. Unajua hao ndio wanakuanga na hizo makesi, eh? Tunawajua, acheni kujifanya. Si ya Wochi, si ya Gardener, si ya wase wa nduthi, si. Mam, ball ni ya Jemo. Sisemi ati anaitwa Jemo, lakini ule eldest bro ndio ameweka sister yake ball. Yaani majemo lakini mnakuanga fire. Jemo amedunga sister yake ball. Sister yake ball. Mother akaona acha kwanza kuna vile hiyo happen. Ina happen aje?
It's not supposed to happen. Sawa? Haya. Njoo. Counseling mtoi. Amejaribu cancel mtoi, cancel mtoi ka. Hey bro. Second born. Ndo huyo. Mudi ya ori. Kupiuk piuk. Jem. Hey, Jemo. Nimalizia. Sinimalizia kuni Jemo. Jemo amepiga wacha sister moja. Sister wote twa. Wote wawili wako kwenye board. Utadu? Utadu nini? Sijakumalizia story. Kilifi. Hai. Corona yenyewe imetukalia mazee. Imetuweka pingu ya life. Kilifi. Buda. Sikiza na usikize poa. Buda ameambiwa na mlami, maze, you have a very pretty daughter. Sasa iko hivi. For X amount of money, this was reported by Standard Group Media. For X amount of money, bro, see, let's do a blue movie with your daughter. Reaction yako ya kwanza inaweza kuwa nini? As in, wewe umechizi. As in, how? My daughter. Blue movie kwa wale ambao hawajui, si ati hii blue ya koti yangu zi. Blue movie ni pale Pornhub. Cheza W, usijaribu. Usijaribu wewe, wacha kufungua hiyo link. Usijaribu kufungua Pornhub saa hizi. Tumalize story. Tumalize story. Unaambia jamaa, let's shoot a pornographic movie with your daughter. Na huyu jamaa badala azushe, alikubali. This is way back in 2015. Aliingia box. Alafu, see, to make matters worse, it's a gang kind of affiliation. Mtoto atoke hapo, which is basically rape. Peleke hospitali ka ule buda wa kwanza. Badala wewe uende ujifungie Mathare kwa kukubali story kaa hizo. Yaani social media saa hizi msee anaulizwa swali kaa, would you get 10 million to walk naked? Haufai kujiuliza maswali, why would I want to see anyone to see my nudity? What? Where? How? Why? Jesus. As in, man, si poa. Aki si poa. Maze, kuna stories na happen huko nje zenye aki si poa. Let's build a society yenye tungetaka tukue proud ku live in such a society. Kama ushasikia story kaa hizo zenye zinafanya useme haki si poa, zicomment, ziandike hapa hivi kwa comments. Haina issue, anything, wewe ziseme, bring it all out. Haina ngori. Mkikosa kusikizia hizi story, nitawasikizia. As you can see, niko well equipped. Till next Sato, this has been Haki ya Mungu si Poa. Check.